Yes. Mimi nimerudi kama K2. K2 hule hule K2, mtetezi wa Matiang'i.
Unataka kuulizwa maswali.
Kitu
Uulize kidogo maswali.
ya kwanza niulize Mr. President, kuna hii pesa yenye vijana wanapewa. Vijana wenye wachafikisha 30 years. Walikuwa wanapewa kila ward
18 to 28.
18 to 28 wanapewa hii pesa. Mimi Mr. President nakuuliza swali kwa sababu nimeona umeanza kumulika kura za 2027 kwa hao vijana wenye wanakuja kupiga kura wanaitwa Gen Z. Mimi ukweli nimepita 30 years. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Juu sisi ni Wakenya wote na hawa vijana ni vijana wetu na wanachukua kura na watakuja kupiga kura. Umewaangalia sisi wenye tumepita 30 years, mzee kama huyu ametoka hapa ako na 50 years, kuna mimi nimekaribia 40 years. Wazee, Mr. President, nikuulize swali mzuri tu jioni ya leo, mahali utakaa na uangalie. Kuna wale wazee walikuwa wamewekewa pesa, wale wazee wa zamani, pesa ya uzee. President, nikuulize swali, ulitoa pesa ya wazee, sasa hii wazee hawakuli hizo pesa. Ukakuja kazi ya mtaani ukang'oa. Sasa hivi vijana kazi ya mtaani hakuna. Saa hii umerudi kupea vijana 50,000. Hawa vijana hii pesa haikuji haileti interest yoyote. Hii ni pesa umeamua kuwa promote hawa vijana wetu. Mimi nakuuliza swali, kutoka saa hii tukianza na hawa vijana 18, 20 to 18 umewasaidia. Sisi wenye tumefikisha 30 to 35 to 40 to 60 mpaka 70 umetuweka category gani? Umetuweka wapi? Kwa sababu hata sisi ni Wakenya na sisi tunataka kufanya biashara na sisi tunahitaji pesa kutoka kwako kama president. Sisi wote ni watu wako, kwa sababu hii nchi yetu inaongozwa na katiba. Hii nchi yetu iko na president mwenye anaitwa President Samoei Ruto. Kama sisi wote tunakupenda, sisi wote tunakupenda kwa sababu wewe ndio president wetu, wewe ndio baba yetu. Mimi nilikuwa nakuomba president, uchunge Wakenya wote, usaidie Wakenya wote, kwa sababu si hao vijana tu watakuja kukupigia kura, watu wote watakupigia kura. Rudisha ile pesa ya wazee. Kuna wazee pale mashinani wanalia, warudishie ile pesa, wakuwe wanakula mshahara vile walikuwa wanakula mshahara kutoka zamani. Angalia vile Uhuru alikuwa amefanya. Na wewe nimeona mtindo yako sio mbaya, mtindo ni mzuri. Juu umeanza mtindo ya kuanzia chini kwa vijana, vile ulisema bottom up, kuanzia chini kwenda juu. Sasa nataka uangalie wale wazee wenye wako pale nyumbani, wenye wanateseka. Mzee anatembea ana suruali ya ndani, suruali ya ndani imetoboka, mzee analia, amekuliwa miguu ni mbaya, yani hata ukiangalia miguu yake imekatika. Huyo mzee hapati chakula, na kutoka nyuma huyo mzee alikuwa anapata hiyo pesa mshahara, ananunua chakula. Mimi nikiwa nimejiweza nanunua kachakula kangu kidogo nikiwa Nairobi. Ule mzee wa pale nyumbani, ule mama wa pale nyumbani apati hiyo pesa yenye anaweza nunua chakula. Wako na masida. Na ndio sababu Mr. President, sisi tunakuomba, hatukulazimishi, tunakupenda. Angalia hawa mama wazee, angalia hawa wazee pale nyumbani ili wasaidike, kwa sababu kama isha itawasaidia, kwa sababu wale wamama wako na magonjwa, wale wazee wako na ugonjwa. Sisi tunawakatia hiyo SHA ili iwasaidie, tunawalipia, lakini sasa hawasaidiki. Mr. President, angalia wale wazee, ukiwapea hiyo pesa kidogo yenye walikuwa wanapewangwa itawasaidia, na wao wazee itabidi hiyo wapelekange kwa hospitali kama hiyo SHA haifanyi kazi. Waangaliange sana. Kitu ingine, Mr. President, mimi naangalia mambo ya dunia na mambo ya nchi. Sisi kama wazee, ukitoka ukiwa mdogo ukuja mpaka ufike hii miaka niko, unatamaningi ukuwe na bibi, uoe bibi, kwa sababu huwezi kaa ukiendaenda unadunga bara unadunga bare, itakuwa ni shida. Ukidunga dunga hivi utakuwa mgonjwa. Ndio sababu ilikuja ikasemekana ya kwamba lazima tutafute bibi, tuoe bibi.
Tukue kitu moja. Saa hii Mr. President, ama bibi zetu ni wazuri, tunawapenda sasa sana, lakini sasa Mr. President, unaogopa kwenda kugusa huyo bibi kwa sababu utaenda umpe mimba. Mr. President, wakati umelala na yeye, na ni obvious ukiwa na bibi, kitu ya kwanza ni utamu. Lazima utamu itoke kwa huyo bibi. Lazima uingie hapo usikie mzuri. Ukitoka umechoka, uchovu unapeleka wapi? Lazima uingie kwa bibi mwambie, bibi yangu nakupenda, mimi nataka ka something, Hiyo ni sio chakula ya wazee.
Bula.
Nirudishie huyu mwili pole, kwa sababu nimefanya kazi nimechoka kama bibi yangu. Siwezi enda pale niseme ati naenda kurandaranda, nienda kudunga dunga pale. Tunga unatunga kwako kwa nyumba. Udamu ikizidi lazima bibi akuwe mjamzito. Ama niache wanabunge. Udamu ikizidi lazima bibi akuwe mjamzito. Lakini sasa bibi akikuwa mjamzito akienda hospitali, Mr. President, hii kitu ilikuwa inaitwa Linda Mama. President, Linda Mama hakuna. Nimetembea mahospitali wengi mingi sana, unapata wamama wanalia kwa sababu mama mimba iko, alilala akasikia mzuri, lakini asaidiki na isha. Mr. President, nilikuwa nakuomba tu uiangalie kwa sababu ulitoa Linda Mama, na Linda Mama ilikuwa inasaidia sana Mr. President. Ndio sababu unaona wazee wengi siku hizi hata wakati wasichana huko kwa barabara hata wafanyi hiyo maneno, na hiyo maneno ilikuja kwetu kama wazee. Mwili kihitaji lazima ipewe. Sasa inapewa, sasa wamefika mahali hata mabibi zetu wanaweka hii kitu inaitwa family. Wanaweka family, wanajifunga ili asiende kupea mzee wake apata amekuwa na mimba. Kwa sababu akienda hospitali, pesa ya hospitali hakuna. Na hiyo kitu imependwa na kila mtu. Hata wazee wetu ndio walikuwa wanafanya na tukaikuta wakifanya na sisi tukaendelea kufanya. Ndio sababu kura zinakuwa mingi, hata wewe unataka kura kwa hii nchi. Ama ni aje? Kura inakuwa mingi, unataka kura kwa hii nchi kwa sababu ya ile mapato yetu. Tukilala usiku, hiyo lazima tusukume hiyo gurudumu, lazima tugonge moja mbili ndio ulale. Hiyo mbili inakuja inakuwa bibi amekuwa mjamzito na ameenda hospitali, ameenda kuzaa, lakini ikifika bara unaitishwa pesa, pesa hakuna. Mr. President, najaribu ujaribu kuangalia hiyo kitu na utusaidie na sisi tukue na raha ya kulala na mabibi zetu kwa nyumba.
Ukiongea mambo ya empowerment, ya youth wamepatiwa pesa na bado nyimbo na bado mlikuwa mmeahidiwa mtapatiwa pesa bado. Kuna kitu mmepata kwa serikali na mnaomba serikali msaidie kama wana bodaboda?
Empowerment. Mimi Mr. President, hii mambo ya empowerment ulisema imekuja, lakini mimi kama mwana bodaboda, mimi nimefanya hii kazi ya bodaboda muda mrefu sana. Wakati ulikuwa unazunguka mzuri sana, ukasema utatupea pesa ya empowerment. Imagine mimi kama K2 sijaiona. Sijaiona. Mimi nashindwa ni wakina nani wanapewangwa, kwa sababu mimi nina aso ile yangu kidogo yenye napata. Inasaidia nani? Na sisi tunaendelea kulia. Mr. President, tunakupenda, angalia Wakenya wote, kwa sababu hii nchi ni yetu mpaka wewe, ili tusaidike.